Asifiwe, ndugu mtazamaji wa Power Request Online TV. Nina kila sababu ya kumshangilia Bwana moyoni mwangu kwa sababu amenipatia tena uzima, amenipatia tena furaha. Kwangu hiki ni kitu kikubwa sana kuliko kitu chochote kwenye maisha yangu. Ninapoona baraka za Bwana ni nyingi, ninapoona wema wa Bwana ni mkuu sana kwangu, kwa sababu hiyo najikuta napata tumaini katika maisha yangu. Mungu akubariki sana ambaye umekuwa mwaminifu kufuatilia vipindi vyetu kila siku. Lakini Mungu akubariki wewe ambaye umekuwa mwaminifu kushare na watu wengine jumbe hizi ili angalau ziweze kuwajenga na kuwaimarisha katika maisha yao ya kiroho. Mimi ni Mohamed Mgase, mtumishi wa Mungu na mhubiri wa Injili. Nimetamani sana kushare ujumbe wa kukujenga na kukuimarisha katika siku hii ya leo tena ndani ya Power Request Online TV. Hii ni channel yetu pekee ambayo inakujenga na kukuimarisha katika maisha yako ya kiroho. Na wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe channel yetu kwa kubonyeza kitufe chekundu na alama ya kengele. Utakuwa umetuheshimisha sana na Bwana akubariki. Kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, lakini pamoja na nchi yetu ya Tanzania, tunaanza maombi rasmi ya siku 40 ya kufunga na kuomba kama kanisa la Waadventista wa Sabato. Ingawa nafahamu kuna programu nyingine za maombi zinazoendelea za kufunga na kuomba, lakini kwa sababu lengo ni lile lile, tunaunganisha programu hizi ili ziweze kuleta heshima na utukufu machoni pa Bwana. Moja katika kitu ambacho kimekuwa na maswali mengi kwa watu wengi ni kwa nini tufunge? Kwa nini tufunge? Kwa nini kanisa liseme tufunge siku 40? Kwa nini wahubiri wengi wanasisitiza umuhimu wa kufunga na kuomba? Na huenda kuna mtu mmoja ambaye bado hajafahamu fika umuhimu wa haya maombi ya kufunga na kuomba. Kuna mtu mmoja ambaye bado hajajua thamani ya kufunga na kuomba. Roho Mtakatifu akawa amenigusa kuwa na somo la pekee. Nataka nitumie, naweza nikatumia muda wako mrefu kidogo, kwa sababu nitapita katika nyanja mbalimbali ambazo zitaweza kukujenga na kukuimarisha uweze kujua kwa nini ufunge. Kwa nini Mungu asikujibu tu maombi yako mpaka ufunge? Why? Kufunga kuna siri gani? Hebu funga macho yako hapo ulipo tuweze kuomba. Asante Yesu kwa nafasi hii ulionipatia. Sasa nahitaji kuingia darasani pamoja na watoto wako. Sasa nahitaji kuwafundisha neno lako watoto wako. Nipatie ukubali, nipatie Roho Mtakatifu akanishike mkono katika jina la Yesu Kristo uliye hai. Amin. Kufunga na kuomba, tunapozungumzia juu ya kufunga tunamaanisha nini? Kufunga na kuomba ni sehemu muhimu sana katika maisha ya Mkristo yeyote. Watu wengi wanauliza, je, kwa nini lazima kufunga? Na katika siku hii ya leo tutaangalia Biblia inasemaje kuhusiana na kufunga. Jambo la kwanza, kufunga kunaonyesha utii kwa Mungu. Yoeli sura ile ya 2 mstari wa 12, utaenda usome pale. Unapofunga na kuomba, ile hali ya kujinyima na kujidhili, cha kwanza unaonyesha utii mkubwa sana mbele za Mungu. Na mara zote Mungu anatamani kuona tukimtii. Mungu anatamani kuona tukimpenda. Mungu anatamani kuona tukimheshimu kwa namna ambavyo yeye ametuumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo tunapofunga tunaonyesha utii. Tunapofunga tunaonyesha unyenyekevu. Tunapofunga tunaonyesha uhitaji. Tunapofunga tunaonyesha kwamba tuna njaa ya kiroho na kimwili pia. Hata kama uwezo wa kula unao, lakini kile kitendo cha kufunga unaonyesha utii kwa kiwango kikubwa sana mbele za Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunaposikia kufunga na kuomba, tafsiri yake tunaonyesha utii na unyenyekevu kwa Mungu aliyetuumba. Biblia kuanzia Agano la Kale hadi Agano Jipya inaonyesha umuhimu wa kufunga. Watumishi wote wa Mungu waliokuwa wanafunga katika siku za maisha yao, hivyo Mungu alitumia maisha yao, alitenda mambo makubwa katika maisha yao kwa sababu walijitoa kikamilifu mbele za Mungu aliye hai. Tunapoona watumishi wa Mungu, manabii, mitume na watu mbalimbali ambao wameandikwa katika Biblia, tunaposoma yale matendo makuu yaliyotendeka maishani mwao, Ni kwa sababu cha kwanza, principle ya kwanza, walifunga na kuomba. Ndugu mtazamaji, mimi mwenyewe nafahamu sana umuhimu wa kufunga na kuomba. Mwaka mmoja nilikuwa nikihubiri sehemu, wakati ninahubiri ni Roho Mtakatifu akawa amenisukuma kufunga. Nikawa nimefunga siku tatu. Nilipofunga siku tatu, ile siku ya tatu nimemaliza kufunga, akaletwa mtu mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa wa magonjwa ya akili. Alikuwa ameshapata ugonjwa wa akili. Akaletwa na ndugu zake. Na ndugu zake wakasema, mwinjilisti, kwa sababu tumesikia injili unayofundisha, tumeona umuhimu wa kufunga na kuomba, na tumeona umuhimu wa maombi, sisi tumefunga, tumemleta huyu mtumishi wa Mungu ili uje umuombee. Kibinadamu nilipomtazama niliona ni kitu kisichowezekana, lakini moyoni nikajiuliza, kwa nini nilifunga? Nilifunga ili mambo makubwa yatokee. Niliomba na yule mpendwa, na nataka nikwambie, baada ya maombi yule mpendwa alikuwa huru kabisa. Toka siku hiyo akawa amepona. Na unapofunga unapata nguvu ya ziada, unapata uwezo wa ziada, unapata mamlaka ya ziada. Kufunga ni moja katika kitu cha thamani sana ambacho kinaleta utukufu na heshima kwa Bwana. Utasoma pia kile kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ile ya 9 na ule mstari wa 15. Yesu pia alisema kuna siku zinakuja ambapo tutalazimika kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba ni moja katika kitu ambacho ni cha muhimu sana. Mapito yote maishani mwako unayopitia lazima ujidhili, na ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato linatufundisha umuhimu wa kufunga na kuomba. Nami kama mtumishi wa Mungu na kuelekeza umuhimu, fursa iliyopo ndani ya kufunga na kuomba. Kuna nguvu za giza zitaondoka maishani mwako kwa sababu ya kufunga na kuomba. Kuna nguvu za giza zitaachilia uchumi wako kwa sababu ya kufunga na kuomba. Na unajua mara zote shetani anapoona kwenye kufunga na kuomba kuna ushindi, anawafanya watu wengi wasifunge. Kiambia, kwa nini hujafunga? Na vidonda vya tumbo. Kwa nini hujafunga? Mimi huwa nikifunga najisahau na kula. Kwa nini hujafunga? Kila mtu ana sababu. Na ndio maana Ibilisi anajua siri hii, na watu wengi sana wanatoa udhuru, hawafungi, maana Ibilisi anapoona hii ni fursa, hii ni chance, anawaletea magonjwa. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu siku zote ili tuweze kuishi na kupata uwezo wa Mungu zaidi. Inabidi tujinyenyekeze chini ya mkono wake ulio hodari. Utasoma Waibrania sura ile ya 4 mstari wa 16, utasoma Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 10. Tunapaswa kujinyenyekeza chini ya mkono ulio hodari, ambao huo mkono ni mkono wa Bwana. Ezra aliwaamuru watu wafunge ili wapate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kupata neema kwa ajili ya taifa hilo. Ezra sura ile ya 8 mstari wa 21. Taifa la Israeli lilipotanga mbali, walipoonewa, walipochukuliwa mateka na utumwa, Ezra aliwaambia hatuna plani B zaidi ya kufunga na kuomba, na akaliamuru taifa lifunge, na taifa likafunga. Na hata kwenye nchi yetu ya Tanzania kuna mara kadhaa tulipita kwenye majanga na viongozi wa nchi walituambia tufunge. Jamii yote walifunga, Wakristo walifunga, Waislamu walifunga, na tulipoomba tuliona tena njia ya neema. Kwa hiyo maombi ya kufunga ni silaha pekee kwa maisha ya Mkristo yeyote. Ukiona shetani anakunyima uwezo wa kufunga, jua kwamba shetani ana mkakati wa kuangamiza maisha yako, na usikubali ibilisi aangamize maisha yako. Tunafunga ili kuomba rehema. Tunapofunga tunataka rehema. Tumetenda dhambi, tumemkosea Mungu, tumevunja amri, tumeabudu miungu, tumeabudu mizimu, tumekosea. Tunapomrudia Mungu tunataka neema. Lazima Mungu atupe neema tunapofunga na kuomba na kujinyenyekeza chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Yesu alizichukua dhambi zetu zote msalabani. Inawezekana kuna jambo unaona unashindwa kuliacha, umejaribu sana. Hapo unatakiwa kufunga na kuomba rehema ili Mungu akuwezeshe kushinda. Pia unafunga na kuomba rehema kwa ajili ya wengine, mfano familia yako. Unapoona familia inapita kwenye changamoto ngumu, lazima ufunge na kuomba rehema.
Sio tu unakula ugali unashiba kila siku, asubuhi unakula, mchana unakula, jioni unakula, afu unasema una matatizo ya familia. Lazima ifike mahali mwambie Mungu, nataka udili na hizi changamoto kwenye maisha yangu. Onyesha uhitaji, onyesha unyenyekevu, onyesha kwamba unamhitaji sana Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo kufunga na kuomba unapata nafasi ya kupokea zile baraka. Maombi ya kufunga na kuomba yanakufanya uwe karibu na Mungu zaidi, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Kwa hiyo unapoona familia inapita kwenye situation ngumu, mambo mengine kwenye familia utayashinda kwa sababu ndani yako unao uwezo wa kufunga na kuomba. Lazima uwe na muda wa kuzungumza na Yesu ambaye ni rafiki yako. Jamii na taifa, taifa linapopita katika misukosuko, misukosuko mingine unaishinda kwa kufunga na kuomba. Na taifa la Israeli walipotanga mbali, walirudi kwa Bwana, wakanyenyekea kwa Bwana na Bwana akawarehemu. Danieli alifunga na kuomba rehema kwa ajili ya dhambi za taifa la Israeli na kubeba uovu wao wote mbele za Mungu. Danieli sura ile ya 9 mstari wa 8 mstari wa 5. Taifa la Ninawi walifunga na kuomba na kuomba kwa Mungu kutokana na uovu. Yona 3 mstari wa 5 hadi wa 10. Ninawi, Yona alipoambiwa nenda Ninawi ukawaambia wataangamizwa, mfalme wa Ninawi akaamuru taifa lifunge, na taifa likafunga na kuomba. Walipofunga tu Mungu akagairi. Unapohitaji msamaha wa dhambi, funga. Unapohitaji kushinda dhambi, funga. Kila uovu wewe funga tu. Mungu wa mbinguni akupe maono ya kuelewa umuhimu huu wa kufunga. Na tunapofika kwenye kipengele cha kufunga, ndio wakati waumini wanauliza maswali mengi. Hivi kufunga huwa tunafanyaje? Sikiliza, lazima uwe serious na mambo ya kiroho. Na utakapokuwa serious na mambo ya kiroho, lazima Mungu atakuinua. Sikiliza, ndani yako wewe ni wa thamani sana. Unahitaji sana rehema za Mungu ili uweze kujua wema wa Mungu katika maisha yako. Namba 4, tunafunga ili udhaifu wetu na nguvu za Mungu zionekane, zishinde udhaifu wetu. Unapoona kuna udhaifu fulani unahitaji kuushinda, unahitaji maombi ili ushinde. Unapofunga unakuwa umeikana nafsi. Kufunga ni kuikana nafsi, na unapoikana nafsi unamwangalia Yesu tu, unamwangalia Mungu tu. Unapofunga unajinyenyekeza, unajikana, unajishusha, unajidhili, unajinyenyekeza ili uweze kushinda udhaifu wako wa mwili. Utasoma pia Zaburi sura ile ya 109 mstari wa 24 hadi 28. Zaburi sura ya 109 24 28. Kwa wakati wako utasoma na andika ya maandiko yatakusaidia. Utasoma pia Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 9 hadi wa 10. Maandiko haya yatakujenga sana kujua umuhimu wa kufunga. Tunafunga kupata msaada wa Mungu katika kukamilisha kusudi lake. Tunapohitaji kukamilisha kusudi lolote ambalo ni kwa ajili ya Mungu, tunahitaji kufunga ili kusudi la Mungu liweze kutimia maishani mwetu. Viongozi wa kanisa la Antiokia walifunga na kuomba kabla ya kuwatuma Paulo na Barnaba. Walifanya hivi ili waweze kufanya uchaguzi sahihi chini ya uongozi wa Mungu. Kanisa letu tunahitaji kupata viongozi wanaotuongoza. Tunapofunga tunamwalika Roho Mtakatifu atuinulie viongozi watakaotulea kiroho, atuinulie viongozi Mungu atakaowatumia kutia nguvu maisha yetu, atuinulie viongozi ambao watategemeza kazi ya Bwana, kulilea kanisa la Bwana chini ya mbawa zake. Hatutapata hawa viongozi kama tusipofunga na kuomba. Utaenda usome Matendo ya Mitume sura ile ya 13 mstari wa 3 hadi wa 4 na Matendo ya Mitume 14:23. Watu walifunga ili kupata viongozi wanaolea maisha yetu kiroho. Tunafunga wakati wa taabu. Taabu ni nini? Taabu ni kitu ambacho kinatuondolea furaha. Taabu ni kitu ambacho kinatuondolea ujasiri. Taabu ni kitu ambacho kinatufanya tujihisi wapweke.
Kwa hiyo tunafunga ili tuondoe tabu. Ni wapi ambapo tabu iliwahi kuondolewa kwa maombi? Mordekai na Esther walitangaza kufunga kwa Wayahudi wote pale ilipofahamika kwamba wanaweza kuangamia. Esther na Mordekai wakawa wameamua kufunga, Esther 4:15 hadi 16, na Mungu akabadilisha mazingira. Wakati huo Wayahudi wameandikiwa kuuawa, lakini Esther akawaambia Wayahudi, hatuna plani zaidi ya kufunga, hatuna plani yoyote zaidi ya kusogea miguuni pa Bwana, tufunge. Ninajaribu kukumbuka moja ya kitu ambacho kwenye maisha yangu kinanipa nguvu hata ya maombi, nguvu ya kuhubiri, nguvu ya kuombea watu, na watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanapata uzazi, watu wanapata mahitaji yao. Siri kubwa ni kuomba, ni kufunga na kuomba. Unapofunga, Roho Mtakatifu anakuonyesha namna ya kuvuka kila kizuizi. Unapofunga, Roho Mtakatifu anakuonyesha namna ya kushinda kila kikwazo. Unapofunga, Roho Mtakatifu anakuja anakuambia, mwanangu, ninaomba nikushike mkono. Unapofunga ni tendo la unyenyekevu kwa Bwana. Hebu nyenyekea chini ya mkono ulio hodari. Nyenyekea kwa kufunga na kuomba. Tumia fursa hii tu, mwaka huu tu, mwambie Mungu, sijawahi kufunga, lakini this time nataka kufunga. Na ninataka kufunga nione wema wa Mungu. Kuna dada mmoja ambaye yuko kule Rukwa, ni rafiki yangu sana, tumekuwa tukiomba. Amekosa mtoto zaidi ya miaka 6 kwenye ndoa. Aliponishirikisha shida yake, nikamwambia dada, kabla sijakuombea funga. Funga. Alipofunga tukafanya maombi. Nikamwambia nenda kanisani, tolee Mungu sadaka, inenee ile sadaka, inenee maneno, peleka hiyo sadaka madhabahuni pa Bwana. Nataka nikwambie sasa hivi ni mjamzito na anashangaa. Kuna vitu vingine havitokei kwa sababu bado hatujaamua kuyaishi maisha ya imani. Maisha ya imani si tu kuabudu, si tu kuimba, si tu kukiri kwa Yesu. Hata mashetani yanakiri, tena Biblia inasema mpaka yanatetemeka. Kitu pekee kinachotakiwa katika maisha yako ni kupiga hatua ya kunyenyekea, kufunga, kujinyima. Oh, naona nguvu kubwa ndani ya kufunga. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Power Request, usikubali kuikosa fursa hii ya kufunga na kuomba. Iko siri, nataka nikwambie iko siri ambayo si ya kawaida. Mungu anawabariki wale wanaoelewa siri hizi, na kwa namna ya pekee Mungu akakunyenyekeze msalabani pake. Karibu sasa tunapohitaji kuomba kwa ajili yako, Mungu akakupe uwezo wa kushiriki ibada hizi za kufunga na kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninasema asante kwa nafasi hii. Asante kwa fursa hii adimu sana. Umetupa fursa nzuri Yesu ya kunyenyekea miguuni pako kujifunza neno lako. Na leo tumeona namna ilivyo muhimu, namna ilivyo thamani kufunga na kuomba. Kuna mambo mengine ambayo Yesu utayaondoa kwenye maisha yetu pale ambapo tutachagua kufunga na kuomba. Kuna mikosi mingine tutaishinda pale tutakapochagua kufunga na kuomba. Kuna magonjwa mengine tutaponywa pale tutakapoamua kufunga na kuomba. Kuna laana nyingine zitaondoka pale tutakapoamua kufunga na kuomba. Tupe ile roho njema itakayotupatia kiu ya kufunga na kuomba. Na mimi kama mtumishi wako natangaza baraka kwa watoto wako. Kila anayefuatilia vipindi hivi akabarikiwe. Kila ambaye ni mdau wa kusapoti kipindi hiki abarikiwe kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu na sisi ni watoto wako. Tuimarishe chini ya dari yako takatifu katika jina la Yesu. Amin. Mungu akubariki mtazamaji wa Power Request Online TV. Bwana akushike mkono na kukuheshimisha katika jina la Yesu.